Jina langu Sesilia Aluthi Gombaliwe, ni mhitimu wa kituo cha ufundi stadi TAWAH mwaka huu 2025. Nilipokuwa katika kituo cha ufundi stadi TAWAH nilijifunza mambo mengi yanayohusiana na ujenzi kama fundi mwashi, fundi seremala, fundi bomba, fundi rangi, fundi umeme, lakini mimi binafsi nimependa umeme. Baada ya kuhitimu mafunzo TAWAH, nilivyorudi nyumbani nikasema kwa muda nitakuwa nafanya nini? Sina kazi, sina nini. Uzuri nilishachukua namba za fundi Dani wakati alipokuwa shuleni, kwa nikaanza kumtafuta, nikaulizia kuhusu kazi, akaniambia kuna kazi ipo, kama utaweza utakuja. Hapa ndio eneo langu la kazi. Hii ni apartment. Twende nikakuonyeshe ni kazi gani nafanya kwenye hii apartment. Hili ndio eneo langu la kazi. Tumefunga hizi bomba za umeme kwa ajili ya taa, kwa ajili ya soketi, lakini pia kwa ajili ya main switch pale, mita kwa ajili ya hita na kwa ajili ya kuka kwa jikoni. Kazi niliyopewa niifanye, nilikunja bomba kutumia spring bender, nilizikunja nikaunganisha hizo bomba pamoja na copron na gundi inaitwa tanjiti. Tulivyomaliza kufunga hizo bomba, tulizifunga na binding wire kuzuia, kwa sababu kujua watakuja kumwaga zege, kuzuia ule mtetemo usije zile bomba zikafunguka.
Sesilia ni mwanafunzi wangu ambaye nilikutana naye katika kituo cha mafunzo cha Muhaga kilichopo wilayani Kisarawe mkoa wa Pwani. Ni binti mchapakazi na ana nia ya kujua, kwa sababu tangu ahitimu mafunzo ya awali kule Muhaga nikawa nawasiliana naye na hatimaye tukaja kwenye huu mradi, na ameonyesha juhudi ya kujua, ni mchapakazi. Na kuna changamoto mbili tatu kama baadhi ya watu kushangaa binti, hata watu wengine wanakuwa wanatania mabinti wengine nao wanataka kujiunga na ufundi. Lakini bado namtia moyo kwamba ataweza na anaonyesha juhudi za kuweza, kwa sababu ana mchango mkubwa pia hapa tulipofikia. Ameonyesha baadhi ya vitu anaelewa, mpaka hata ramani ukimwelekeza kidogo anaweza kuelewa na kufanya vitu kwa usahihi kabisa.
First alivyokuja kabisa, kwa jinsi nilivyomuona nikawa nimeona, yani sijaamini kama ni mtu ambaye hata anao uwezo wa kufanya kazi ambaye hii anania umeme. Mimi mwenyewe nilishangaa. Lakini kiukweli kadri siku ninavyoenda hapa ninavyomcheki namuona kabisa anapatia zile kazi ambazo anazozifanya.
TAWAH imetoa nafasi za kutupeleka VETA kujiendeleza kimasomo. Nitaenda kujiendeleza umeme. Baada ya kutoka hapo nitarudi mtaani na nitaingia kwenye soko la ajira. Wakati nipo kwenye soko la ajira nitawafundisha mabinti wenzangu kwenye umri miaka 18, 19 mpaka 20. Nitatoa elimu, nitawahamasisha kuhusu hizi kazi kwamba hizi kazi sio ni za wanaume tu, hata sisi wanawake tunaweza tukafanya. Lakini pia na ndoto, natamani nije kuwa injinia mkubwa wa umeme ili nipate kazi sehemu tofauti tofauti, lakini pia niweze kuwashika mkono wasichana wenzangu kama TAWAH ilivyotushika mkono sisi wasichana.